Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu, iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho, anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu msikilizaji, karibu katika sehemu hii ya 16. Na kama utakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Mzee Bela anataka kunisafirisha kurudi Tanzania, lakini atanisafirisha mpaka kufika Tanzania sijui kama nitakuwa ni mzima, maana anataka kusafirisha madawa ya kulevya kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nahisi mpaka kufika Tanzania nitakuwa ni maiti, sijui. Lakini ngoja tuone nini ambacho kilichoweza kutokea. Mzee Bela akaniambia, huruma yangu itatimia tu kusafirishwa kwa mwili wako mpaka Tanzania ukazikwe. Hiyo ndo huruma yangu. Bado kuna huruma nyingine unayoitaka? Aliniuliza hivyo. Nilitabasamu, tabasamu la kuiaga dunia. Nikamwambia hapana, inatosha, kwa hiyo huruma yako inanitosha. Nilimjibu hivyo. Una la mwisho kumwambia rafiki yako? Bela alimuuliza Neema. Neema akasema huyo sio rafiki yangu. Neema alijibu huku akitazama huku na kule kwa maringo kweli kweli. Neema akasema, lakini nina jambo la kumueleza kabla hajafa. Oh, maskini ya Mungu Sauda we. Kasichana kazuri, karembo, nikwambie tu ukweli toka moyoni. We Sauda ni msichana mzuri mno na una akili, japo hujaenda shule. Hicho pekee ndo kilichokufanya nisikupende. Nitaumia sana kukukosa. Sauda, ulitaka siku moja turudi nyumbani na kuhakikishia nitasimamia mwili wako ukazikwe nyumbani. Hiyo ndo ahadi yangu kwako. Alitamka hivyo Neema huku akiwa ananipapasa usoni. Hakujali damu zilizokuwa zimegandamana usoni. Nilitabasamu tu, kwani nami nilitambua ndio dakika zangu za mwisho kuwaona binadamu katika hii dunia. Binadamu waliojaa chuki, binadamu waliojaa uhasama, binadamu waliojaa husda, binadamu wasioridhika na hali zao mpaka wanaharibu hali za wenzao. Binadamu wanaoamini kufanikiwa kwao lazima waangushe wenzao. Binadamu. Binadamu ambao wamekuwa hawachoki kunitendea hila pale napotofautiana nao kwa malengo yangu binafsi. Binadamu wema kama walionitendea wema, niliamini dakika chache takuwa gizani kaburini. Sitoweza kuwaona wema na wabaya. Yeah, ndo kama hivi rafiki, leo umeniangusha kwenye kifo. Nilitamka hivyo, Neema alinipiga kofi la adabu kweli kweli. Kofi lile likatua usoni, nusura pasue macho yangu. Aha, una dakika chache tu ufe. Badala utamke vitu vya maana, unaanza kunilaumu. Umejiangusha mwenyewe kwenye kifo. Sikukwambia unitoroshe. Aliongea Neema. Maumivu makali yalikuwa yameshamiri mwilini mwangu. Nilihitaji kuongea jambo lenye maana, sababu kifo kilikuwa hatima yangu kwa wakati huo. Neema, naomba usinipige tena. Nimekubali mimi ndio mwenye makosa. Samahani, unajua pesa zangu zilipo. Simu yangu ninayo kwenye mfuko wa nguo. Kuna namba ya mama, nikifika mpe taarifa. Na mnaposafirisha mwili wangu, pesa zangu na vitu vyangu vya thamani mvisafirishe vimfikie mama. Mwambieni mama nampenda sana. Mwambieni pia baba nampenda. Mwambieni ipo siku tutakutana. Nilitamka hivyo huku nikiwa nimefumba macho. Kofi alilonipiga Neema sikuweza kutazama vyema kusema ukweli. Maneno yako yanaumiza jamani. Alitamka hivyo kwa sauti ya majonzi. Akatamka tena kwa sauti ya kawaida akasema, sina budi kukupa ahadi. Pesa ulizonipatia ni za kwangu na zile za ndani kwako zitamfikia mamako. Ama nakosea? Nikamwambia na penyewe upo sawa. Upo sawa Neema. Asante kwa yote. Bela akaniambia muda umeenda. Bela alitamka hivyo kisha akawa anajisogeza nilipo. Nilifumba macho ni utazame ulimwengu kwa mara ya mwisho. Macho yangu yakiwa na maumivu makali sana yanatiririsha machozi. Nilimwona Bela anamgusa Neema. Nipe bastola. Bela alitamka hivyo.
Ulikuwa umetimia muda wangu wa kufa, msikilizaji. Neema alinyosha mkono wenye bastora akampatia Mzee Bela. Mzee Bela alishika haraka sana ile bastora. Ilisikika tu sauti ikisema samahani. Ikafuatiwa na mlio pa. Mara mtu akadondoka chini pu. Ulikuwa ni mlio wa bastora. Masikio yaliziba kwa muda. Niliutuliza moyo, moyo ukanizizima kweli kweli. Nikawa nasikia mapigo ya moyo na mapigo ya moyo wangu yanadunda. Nikasema kumbe bado niko hai. Zikapita dakika za ukimya kwanza. Nikawa najiuliza nimekufa ama mbona bado kama nina nguvu? Nikawa najiuliza. Nikaamua sasa kuifumbua macho yangu nitazame. Kumbe nilikuwa mzima. Oh Mungu wangu. Nilijisemea, nikawa najishangaa. Nilipotazama mbele yangu msikilizaji, lo, nilimwona Bela akiwa karukiwa na damu usoni. Neema alikuwa na yumba yumba huku akiwa amekodoa macho kumwelekea Mzee Bela. Ni kama anayetaka kutamka neno lakini anashindwa. Neema alianguka chini. Neema ndiye aliyekuwa amepigwa risasi msikilizaji. Ilikuwa tofauti kabisa na matarajio ya wote pale. Walinzi walikuwa wameduaa. Mzee Bela alinitazama, akanyanyua mkono wenye bastora kunielekea mimi. Alishusha pumzi Mzee Bela. Akatikisa kichwa kuashiria kwamba hapana. Alishusha mkono wenye bastora. Kwa kweli nilinyong'onyea mno. Nikatazama mwili wa Neema, sikuamini macho yangu. Moyo wangu bado haukuamini. Haukuamini lile ambalo lilikuwa limetokea pale. Nikasikia tu, bosi, umefanya nini? Mlinzi mmoja alimuuliza bosi. Mbona umemwangamiza msichana mtiifu? Mlinzi mwingine aliuliza. Mzee Bela akageuka na kuwatazama akasema, ya, ni kama nilivyowaambia awali. Huyu mjinga msichana ni msaliti. Maluni huyu ana Mungu wake huyu. Na huyu Mungu ni Mungu yupi huyu? Mungu wa ajabu sana huyu. Nilipanga kumua huyu msichana. Lakini nini hiki? Nafsi kanituma nimlenge Neema. Alitamka hivyo Mzee Bela akiwa kasimama. Asielewe ni maamuzi gani yale ambayo ameyachukua ya kumuua Neema wakati alipanga kuniua mimi. Alisimama kwa uchovu sana, mikono ikawa imemlegea. Aliachia ile bastola ikaanguka chini. Walinzi wake bado walikuwa wameshangaa. Alitikisa kitambaa kisha akawa anajifuta usoni. Akawauliza vijana wake, kifuatacho? Alikuwa anajilazimisha furaha. Wale vijana wake wakamwambia, tunakusikiliza wewe. Akasema, ya, msijali marafiki. Muda fulani naweza kujipongeza, nimefanya jambo la maana. Matajiri tunahitaji uongo wa maendeleo na sio uongo wa usaliti. Sababu na sisi tumepitia huko huko kuja kusalitiana. Unapoonesha usaliti mbaya kiasi hiki, najua wazi ipo siku utanisaliti kwa maadui zangu. Hawa wajinga wametoka nchi moja. Huyu dada kamsaliti mwenzie wa nchi moja. Je, atashindwa kutusaliti sisi? Kweni wapole vijana, kila kitu kiko sawa, tusijilaumu kwa hiki tulichokifanya. Alitamka Mzee Bela, lakini mlinzi wake mmoja akamwambia, bosi, aliyekusaliti ni huyo mjinga ulomwacha. Kwa nini shabaha yako umfumue huyo? Unamlenga mwingine ambaye ni rafiki yetu. Mlinzi mmoja alitamka hivyo akiwa ananitazama kwa hamu ya kuweza kunitandika risasi. Mzee Bela akasema, sio rafiki yetu huyo. Kweni na akili ya utambuzi marafiki. Niliyemlenga shabaha rafiki yake ni yule pale binti. Hao ndio marafiki. Mmejionea alivyomsaliti rafiki yake. Amempiga rafiki yake, kamdhihaki rafiki yake. Niwaambie ukweli vijana wangu. Mbaya ni mbaya tu, hana rafiki. Akimaliza ubaya kwa mwingine atakufanyia wewe unayedai kwamba ni rafiki yake. Mzee Bela alihitimisha kauli yake hivyo. Mfungulieni huyo msaliti. Walinzi waliwahi wakanifungulia, wakanishika mputa mputa kunipeleka mbele ya Bela. Umeua? Wewe mzee Maluni umeua? Umemuua rafiki yangu? Nilitamka kwa jazba mno. Alinitazama kisha akacheka. Mlinzi aliyekuwa kanishika mkono wa kulia akaniambia, msichana, hebu nitazame. Nilipomtazama alinitemea mate usoni. Wakaangua vicheko kweli kweli. Oh, so hivyo mpelekeni kiustaarabu, sababu wote tunachangia dunia moja. Wote tunahitaji kuishi kwa furaha. Wote tunahitaji amani duniani. Wote tunahitaji maeneo makubwa. Alitamka Mzee Bela. Sura yake ipo karibu na uso wangu kabisa. Alitoka nje kwa tambo ndefu sana. Nilipelekwa nyuma ya lile jengo la ghorofa, kulikuwa kuna magari yao. Niliingizwa kwenye gari. Dereva akaingia kisha akaondosha lile gari. Gari niliyoingia ilikuwa ni ya Bela.
Umefanya kosa kubwa sana kumuua mtu asiye na kosa. Nilitamka hivyo. Mzee Bela alimgusa dereva wa lile gari. Gari ikasimama. Aligeuka kisha akanitazama akasema, nakupa onyo, ni kwa neema tu. Bado dakika hii unavuta pumzi. Sawa, yaliyotokea yametokea, yameshapita, yacha yapite. Neno lingine lenye mfanano na masuala yaliyotokea, nitakuyeyusha kwenye tindikali. Aliongea Mzee Bela, kiukweli aliniogopesha. Dereva akawasha gari kisha tukaondoka. Siku 4 zilipita nipo kwenye miliki ya Mzee Bela. Nilikuwa nalindwa mithili ya mwanamfalme. Mzee Bela mara zote alikuwa akinisisitiza kwamba niridhie kufanya kazi. Niridhie kufanya nao kazi. Tena niridhie kufanya nao kazi jumla jumla yani. Msichana mwingine aliongezwa kwenye kundi. Iliratibiwa safari ya kuelekea Jamaica. Tulipeleka mzigo na tuliporejea tulikaa wiki 2. Wiki ya tatu tuliondoka kuelekea nchi nyingine ya bara la Asia. Nchi tuliyokwenda ilikuwa na ulinzi mkali mno uwanja wa ndege. Tulikuwa tuna mikufu yenye duara, mithili ya urembo. Yale maduara yalikuwa na vishimo kwa ndani. Vishimo vile vilitumika kuhifadhia madawa. Tulikuwa tuna vito kadha wa kadha ambavyo vilionekana ni urembo, lakini ndani kulikuwa kuna madawa. Mikufu ilikuwa imeundwa kwa madini maalum. Vifaa vya ulinzi havikuwa na uwezo wa kung'amua kipi kipo ndani. Mbwa wa upelelezi ilikuwa ni vigumu kutambua pia. Basi tulishuka uwanja wa ndege tukiwa tuko wanne. Tukiwa tunatembea kutoka uwanja wa ndege, tulisimama mahali tulipokuwa tumeelekezwa. Tungekuta gari. Gari haikuwepo. Tukiwa tumesimama, iliwasili gari ya polisi. Walishuka polisi, walikuwa wanaingia uwanja wa ndege. Walipotuona walisitisha safari zao, wakageuza kuja tulipo. Tulikuwa tuko wanne. Nikamwambia wenzangu wawili waondoke, tubaki wawili. Polisi akaja akasema, "Nyi wasichana kuna shida hapa?" Nikamjibu hapana. Nilimjibu hivyo. Walikuwa wanatutazama kwa furaha. Fika walikuwa wamependezwa sana na mionekano yetu. Walikuwa ni polisi wa kike. Walitazamana, uvumilivu ukawashinda. Wakasema mmependeza, tukawaambia asante. Tafadhali, naweza kujaribu mkufu? Nina harusi wiki ijayo. Polisi alitamka akiwa ameshaharakia kuushika ule mkufu aliokuwa amevaa msichana niliye naye. Msichana yule alishtuka mno. Ule mshtuko alioonyesha ulitosha kutia wasiwasi wa wale askari kuweza kutushuku sisi kwamba hii hali sio ya kawaida. Kwa sababu kama ingekuwa tu ni mkufu wa kawaida asingeshtuka vile. Kwa nini ashtuke? Eti kushikwa tu mkufu? Hata kwa asiye polisi angehisi kwamba kwenye mkufu kuna jambo, jambo ambalo lisilohitaji kuonwa. Polisi aliganda kwa muda akiwa ameushika ule mkufu. Oh, umeshtuka sana eh? Aliuliza polisi akimtazama mwenzake. Samahani, tunahitaji kuondoka. Nilitamka hivyo nikiwa nautoa mkono polisi kwenye mkufu. Aliachia ule mkufu, hisia fulani zikiwa zimemnyemelea. Nilimshika msichana niliyekuwa naye, tulipiga hatua kadhaa mbele. Ikasikika sauti, mpo chini ya ulinzi. Nilitaka kugeuka, ikasikika sauti ya pili, hapana, usigeuke, pigeni magoti, mikono juu. Walikuwa ni wale polisi wawili wa kike. Walitambua kuna kitu sio cha halali. Oh, Mungu wangu, Sara, tukimbie. Nilitamka hivyo. Msichana niliyekuwa naye alikuwa anaitwa Sara. Ya, tukimbie ndio usalama wetu, alinijibu hivyo Sara. Wale mapolisi wakasema hatutaki kuwadhuru, mtii amri. Walitamka tena. Ilikuwa ni bora kujaribu kukimbia kuliko kutulia eti tushikwe na wale mapolisi. Tulichomoka, kila mmoja akapita upande wake, kuwapoteza wale mapolisi ili wachelewe kuchukua maamuzi ni yupi wamfuate. Nilikuwa nakimbia. Nilihisi gari inanifuata kwa kasi mno. Walikuwa ni wale mapolisi wawili. Nikajitahidi kukimbia mbele, kulikuwa kuna uchochoro, gari isingeweza kupita. Kabla sijaufikia ule uchochoro, ilipigwa risasi. Kisha ikasikika amri, simama. Sauda mie nilisimama. Nilikuwa na hema kwa kasi mno. Huruhusiwi kufanya chochote binti, polisi mmoja alitamka akiwa anakuja nilipo. Ghafla ilisikika sauti nyingine, hey, warembo, ni mimi huku. Sauti ile ilitugeuza wote tukatazama nyuma. Nilimwona Sara akashika mkufu. Sikujua kwa nini wale polisi walipoteza umakini kwangu, wakaweka umakini kwa Sara. Nilibaki nimesimama na mtazama Sara. Warembo, hamwezi mkapata hii. Hii ni yangu.
Sara alitamka kisha akawa anarejea nyuma. Ikasikika sauti, simama, usipige hatua nyingine. Polisi mmoja alitamka akiwa kashika bunduki. Sara alitabasamu. Akasema, mnataka mtudhuru? Eh? Kwa sababu ya mikufu? Ah, mkufu huu hapa, hamuupati. Sara alitamka akiwa umenyonyua ule mkufu. Alikuwa amesimama. Geuka, tazama nyuma, piga magoti. Polisi wale walitamka kwa pamoja, wakatazamana, kisha wakacheka. Kitu cha ajabu hiki. Mmoja alitamka hivyo. Ya, ishara tunaenda kupata kitu kizuri. Mwenzake alimjibu, geuka, piga magoti, usikii binti. Polisi mmoja alirejea ile kauli. Msijali warembo, alitamka, akawa anageuka kuwapa mgongo, akanyanyua mikono juu. Sara akasema, hapa sasa ndo tunakwenda warembo. Sara alitamka kama anachomoka mbio. Hakufika mbali, ulisikika mlio wa bunduki pa. Alikuwa anakimbia, alisimama, akatulia, alinamisha sura kutazama mwili wake. Nilipigwa na butwaa. Sara alikuwa amepigwa risasi pembeni ya tumbo. Polisi aliyemlenga Sara alimtazama mwenzake kwa ishara kwamba tumefanya jambo la uhakika, lakini ikawa ni tofauti. Polisi ambaye hakulenga shabaha alimshika mwenzake akambana haswa kooni. Unataka kuniua dada? Aliuliza polisi aliyekabwa. Nilinyong'onyea kwa simanzi. Sara alikuwa chini anatapatapa. Nikapata wazo la kukimbia. Je, nilifanikiwa kuchoropoka hapo? Basi msikilizaji, usikose katika mwendelezo wa hii simulizi.